Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Msanii wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, Willy Paul anafanya kila njia kuhakikisha kuwa kazi yake mpya na ya kwanza kuiachia kwa mwaka huu 2023 UMEME inasogea pakubwa sana, hasa kwa kuzingatiwa kwenye soko la muziki kwa hapa Afrika Mashariki. Kazi ameshare video hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha anacheza kazi hiyo kama sehemu ya challenge na kisha kusindikiza na caption isemayo kwanza, akamtag msanii kutokea hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz na kuandika, nipigie challenge moja bro, tena kwa kufuatiliza hiki ambacho ninakifanya hapo, namaanisha yani utishe kwenye UMEME challenge ama vipi? Kwa hapa Afrika Mashariki Simba ni wawili tu, mimi na wewe bro. Let's take the East African music even further. Yani kuwa anataka muziki huu wote kwa pamoja upeleke mbali zaidi. Ukumbuke Willy Paul anafanya hivi ikiwa tu ni muda mrefu sana kujawa na ile positive vibe, ushirikiano wa kimuziki ama ukaribu wote kati ya msanii huyu na Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania, hasa kwa kile ambacho alikifanya kwa kudai kuwa single yake ni Kune. Diamond Platnumz alichukua Mariba vionjo na kuitumia kwenye kazi yake ya Kamata, na kuishia hapo. Kuna kipindi pia akana mo kwa msanii huyo kutokea hapa nchini Tanzania kuchapia kwenye Kiingereza kupitia reality show ya Young Famous and African. So kwa hiki pia ambacho amekifanya kumwomba Diamond Platnumz kufanya challenge ya UMEME, lakini pia kusema kwamba Simba ni wawili tu kwa hapa Afrika Mashariki. Baadhi ya mashabiki wamesema kuwa Willy Paul ni msanii mkubwa sana kwa nchini Kenya na hakukuwa na haja yoyote ya kuonesha ni kama kujipendekeza kwa Diamond Platnumz, na wengine wakisema kuwa licha kuwa wimbo wake ni mzuri, lakini kama watu hawamzingatii hasa kwa kufanya challenge kama ambavyo imekwisha kuzoeleka, huku wengine wakisema kuwa Diana Marua mke wa Bahati kwa kile ambacho alikifanya mwaka jana kudai kwamba alifanyiwa vitendo vihovu na msanii huyu ni kama amekwisha kuitia dosari career yake nzima. Kuna baadhi ya comments hapo, kuna mashabiki wanasema hata Diamond mwenyewe hakufahamu kabisa. So kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema. Una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho Willy Paul kwa sasa anakifanya? Je, anahitaji positive vibe kati yake na Diamond? Hii hapa ni SnS Media.